Tija kubwa tukiangalia sio tu washiriki lakini wahudhuriaji kwa maana ya wananchi, lakini kama ambavyo serikali imeweka uratibu mzuri wa kuleta nchi ambazo zinaweza kufungua fursa ya nchi au wananchi wa Tanzania kupata washiriki katika uwekezaji, lakini wawekezaji kuja kwenye nchi yetu. Sasa niseme hilo ni jambo zuri katika kufungua uchumi, na tunapoiangalia Tanzania ya viwanda tumeona jinsi ambavyo washiriki wengi wameweza kuonyesha weledi katika maonyesho yao. Lakini tukiangalia sisi jeshi la polisi katika ushiriki wetu kubwa la kwetu kama ilivyo sheria inayotuongoza ni usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo ushiriki wa jeshi la polisi maeneo haya, tumeona askari wakitoa maelezo mbalimbali ya kazi za jeshi la polisi. Hiyo yote ni kuisogeza huduma ya usalama kwa jamii. Wananchi wameweza kupata kuhudumiwa, kupata uelewa wa mambo mbalimbali ikiwemo nini wanatakiwa kufanya wakifika kituo cha polisi, haki zao, lakini huduma zinazotolewa na vitengo mbalimbali vya jeshi la polisi. Lakini tukiangalia kwenye upande wa shughuli zetu za kioperesheni, hususan usalama barabarani, tumeweza kuwajulisha wananchi sasa jinsi gani jeshi lao linafanya kazi kwa usasa na weledi, hususan serikali ilipotoa tamko hili la kuruhusu vyombo vya usafirishaji kutumika masaa 24. Sisi jeshi la polisi tumejipanga na kwamba yeyote atakayekiuka sheria za usalama barabarani, basi sisi tulishajipanga na tutaweza kuwachukulia hatua. Sasa kubwa ni ushirikiano na jamii. Kwa hiyo jamii yetu ya Watanzania ielewe fika kwamba sisi tupo na tutakuwa macho masaa 24 siku 7 za wiki, waweze kutoa taarifa na jeshi liweze kuwahudumia kwa urahisi na kwa uharaka kama ambavyo tumesema tangu awali. Sasa jeshi limesogea mpaka ngazi ya kata ili kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo usalama mahali hapa siku zote za maonesho umekuwa mzuri, ukichagizwa zaidi na ushiriki wa jeshi la polisi, lakini baada ya maonesho hayo usalama wa nchi utaendelea kuwa mzuri kwa sababu sisi jeshi tumejipanga na tumewaelimisha wananchi kupitia maonesho haya juu ya huduma ambazo jeshi linazitoa.